Nachoambia hivi kuwa hii sio kiki wala sio drama.
Ndio.
Haya ni mapenzi na yako, yani hii ni true love. True love.
Love.
Sio fake love.
Mimi nawaambia tu kwa sababu wao walikuwa wanaongea sana.
Mm.
Hatavalishwa pete huyo.
Mm.
Pete nishavalishwa.
Mm.
Sasa yani wao wakitaka waamini kwamba wanaoana kweli,
Mm.
na wakaribisha waje kwenye harusi.
Ndio.
Yani waje kabisa. Yoyote aliyokuwa anaongea ongea ovyo aje kwenye harusi yetu.
Mm.
Ndio atakapojua kweli jamani ya watu wanaoana kweli.
Mm. Yale. Yes. Mfuatiliaji wa Top Level Tz, kama nilivyokuambia, leo nimeona nimtembelee kijana ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa na miaka 27 kumpenda mwanamke mwenye miaka 60. Ilikuwa inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, nikadhani kama kiki vile, lakini nilipokaa nikajiuliza, nikapitia pitia, nikaona kweli hii ni kweli, ikabidi nije nipige nao story mbili tatu. Walikutana vipi? Maana sasa hivi inavyosemekana wameshavishana pete. Tutapiga nao story hapa, utajua mambo mengi sana kuhusu kijana huyu. E bwana blaza, inakuwaje?
Ya bwana poa, shwari.
Uko poa?
I'm good bro.
Eh? Mama mwenye miaka 60, wewe ukiwa na miaka 27. Changamoto iko vipi hapo mtaani?
Kwanza naomba nikubadilishe kauli.
Mm.
Usiseme mama, sema shemeji.
Ndio. Shame.
Shemu, yes. Alafu cha pili kuhusu changamoto, mimi sioni changamoto yoyote.
Ndio.
Changamoto hamna, changamoto yoyote.
Mm.
Yeah.
Ilikuwa kwaje mpaka mkakutana? Kwa sababu ni story ambayo watu wengi wameshangaa sana. Mimi nataka kujua hapo. Ilikuwa kwaje mpaka mkakutana?
Na kukutana mimi na yeye kwanza, before mimi na yeye tunafahamiana. Ananifahamia kwa namuitaga mama, yeye anajua kama mtoto wake, mtoto wa mtaani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa alafu anapoishi yeye, yeye anaishi nyuma, mbele kaweka frame, kwa ana frame zake, ana biashara zake pale anafanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mara nyingi wanatoa kiti nje anakaa.
Mm.
Japo ana biashara zake zingine mjini.
Mm.
Kwa anatoka kiti nje anakaa. Kwa mimi nitoka shughuli zangu wanapita pale.
Mm.
Naenda kwenye frame, kuna frame moja wanauza maziwa. Kwa naenda pale nachukua maziwa naondoka.
Mm. Mm.
Kwa kile kirudi nachukua maziwa naondoka. Kile kirudi nachukua maziwa naondoka.
Mm.
Baadaye tukaenda kwa muda kidogo.
Mm.
Ilipofika kuna stage ikafika, akaja kuna siku akanitoka kwenye shughuli zangu.
Mm.
Nafika pale nachukua maziwa akaniita.
Mm.
Kijana njoo. Sijazoea kama mamangu.
Mm.
Safi kwema kwema shikamoo. Nilikuwa namwamkia.
Mm.
Akaja baadaye akaja akaniambia chukua chakula nenda kale chukule. Nikamwambia hapana. Akaniambia chukua, nikamwambia hapana. Basi kama unaona aibu chukua kale nyumbani kwako.
Ndio.
Kwa mimi nikachukua kile chakula nikaenda kula nyumbani. Nikaja kuchukua nikachukua nikamtuma mtu akaleta vyombo. Kwa akaniambia ndio kaja kwa hiyo akachukua tukabadilishana namba za simu akaniambia kwa hiyo kuanzia sasa hivi usio unapika.
Mm.
Ukirudi jioni njoo chukua chakula kitakuwa tayari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikitoka zangu shughuli zangu jioni napita nachukua chakula nyumbani, chukua chakula nyumbani, chukua chakula nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndo ukaribu ukaanzia hapo.
Ukaanzia hapo.
Yes. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tunaendelea. Ukaribu, karibu, karibu. Ikafika stage akaja akaniambia nataka tutoke. Nataka tutoke.
Ndio.
Lini? Akaniambia weekend.
Mm.
Nikamwambia sawa haina shida.
Ndio.
Tutoke dina.
Mm.
Nikamwambia sawa haina shida. Tukawa tumetoka tumeenda kula.
Mm.
Tunakula tunazungumzia masuala ya biashara nini, tunazungumza zungumza.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mwanaume kwa mwanamke kuna viashiria unaweza kuviona sababu unamwambia huyu bwana sasa hivi ananihitaji.
Mm.
Si unaelewa?
Ndio.
Alafu mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo baada ya kuona ile situation nikamwambia kwa nini nichelewe?
Mm. Mm.
Nipata dodo chini ya mnazi.
Ndio.
Nikamwambia.
Mm.
Nikamwambia kwa nampenda. Na Mungu sio sema yeye alikuwa alimind the way mwanzo alimwambia alipanic.
Mm. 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 Eh.
Nikamwambia relax.
Mm. Mm. Mm.
Kwa baadaye baada ya hapo akaja akaniambia hebu nipe muda kwanza.
Mm. Ndio.
Baada ya kumind, nipe muda nifikirie kama kweli unanipenda nipe muda nifikirie.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi nikanamsumbua kwenye simu, nampigia simu. Vipi safi kwema kwema umeamkaje sio nini?
Mm. Ndio. Mm.
Nikirudi kama kawaida chakula nachukua.
Mm.
Chukua chakula nyumbani. Saa nyingine niko nyumbani anatuma chakula naleta.
Mm.
Kwa baadaye ilipofika stage sasa akaja akaniambia, akanipigia simu.
Mm.
Bwana swala lako nimekubali.
Vipi hapo?
Bro nilienjoy. Hi? Wewe mtu unapenda kukubalia uenjoy.
Eh.
Lazima uenjoy.
Eh, eh.
Kwa hiyo nilienjoy sana, nilifurahi kinoma yani. Yaani nilifurahi kinoma noma kuliko chochote.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo Tukawa tunakutana hivyo, saa nyingine anakuja, mimi naenda kwake, anakuja kwangu, ndio hivyo maisha yakaendelea mpaka ifika stage sasa tukawa tunaishi pamoja.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tumezoeleka, kwa hiyo mpaka watoto wake mwanzo watoto wake walikuwa wagumu sana kukubali, lakini baadaye akaja akanikubali, tukawa tunaishi kama familia.
Mm. Mm. Ndio.
Yes. Mpaka hapa leo tulipofika.
Nahisi una washikaji, rafiki, ambao wanakukubali. Waliposikia umempenda mwanamke ambaye ana umri wa miaka 60. Vipi changamoto kwa marafiki zako?
Changamoto mwanzo walikuwa wanapokea kwa ugumu sana, lakini baadaye wote washikaji nani tuna support.
Mm.
Wako kwenye engagement walikuwepo wote.
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi washikaji niko nao poa, majirani niko nao poa, na washatuzoea na wanatupenda vibaya mno.
Mm. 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 Sawa sawa.
Yes.
Mama, kwa upande wako wewe, changamoto iko vipi kwa watu ambao marafiki zako wenye umri kama wako waliposikia umepata kijana ambaye ana miaka 27? Hakuna changamoto yoyote hapo?
Changamoto ilikuwepo.
Mm.
Ilikuwepo changamoto tena, ilikuwa balaa.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi hamna chochote.
Mm.
Sasa hivi wote wameshakubali.
Mm.
Kwa sababu wale waliokuwa wana mind mwanzo wanaongea mbovu,
Mm.
sasa hivi ndo wanakuja kwangu wanapiga magoti na wasaidia.
Mm. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote.
Hamna changamoto sasa hivi.
Na mpaka sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi nina watoto 6.
Watoto 6. Wa kwanza ulimzaa mwaka gani?
78.
Kwa mtoto wa kwanza ulimzaa 78. Vipi changamoto kwa watoto wako? Wamekubali kumpokea kirahisi rahisi mume wako ambaye umri wa miaka 27 ukiangalia ni wakubwa sana. Tuseme umri wao ni kama umri wa mama yake na baba yake. Changamoto yake iko vipi hapo?
Mwanzo kama waligoma goma, lakini baadaye wakaja wakakubali kwa sababu wanamfahamu.
Mm.
Kaambia mkatae msikatae, nyinyi hamwezi kuzuia hisia yangu mimi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ndo mama yenu.
Mm.
Akaambia basi mama, haina shida. Kwa hiyo wote wamekubali.
Mm.
Na wanamheshimu vibaya mno.
Mm. Na kwenye mitandao ya kijamii tumeona kuna picha zinasambaa sana zikikuonyesha wewe tayari una ujauzito. Hilo lina ukweli wowote? Kwa sababu tumeona mbona ghafla hivi? Halafu ni ujauzito ambao ni yani unaonekana kabisa kama tunavyoona kweli ujauzito upo ama vipi?
Hamna. Sina hata ujauzito, sina niona hapa. Sina ujauzito wala nini.
Ndio.
Hizo ni kiki zao tu wenyewe.
Yuko flat kabisa. Kila kitu.
Hizo ni kiki tu.
Kwa watu wanazusha.
Wanazusha.
Lakini wewe una matarajio yote ya kupata mtoto?
Mtoto anapatikana, kwani asipatikane?
Ndio.
Ili mradi mimi napumua na mwenzangu anapumua, mtoto atapatikana.
Umri mwaka 60. Kuna uwezekano kweli hapo wa kupata mtoto?
Kwa nini asipatikane? Sababu kuna vyombo kibao tu.
Mm. Kwa hiyo mtapandikiza manake.
Kwa njia yoyote itakayowezekanika mtoto apatikane, itapatikana.
Njia yoyote, kwa sababu hela ipo, pesa ipo. Kinacho hapa kinacho yani akizuii kitu kwa sababu hela ipo.
Mm.
Hela ndio kila kitu.
Mm. Situation sasa hivi safari yenu bado ndo kama inaanza. Sasa hivi mmebishana pete. Na vipi kuhusu ndoa? Tutegemee labda lini?
Ndoa kama wiki 2 zinazokuja.
Mm.
Sababu sasa hivi tuko kwenye maandalizi.
Mm.
Kabla sijavalishwa pete, nilienda kumnunulia gari mwenzangu.
Mm. Kwa hiyo hapa tayari kashanunuliwa gari. E bana, kweli unampenda au unampenda kwa vile vitu ambavyo anavyokupatia? Ana frame nyingi, ana nyumba kibao. Sasa hivi umenunua gari.
So ngombe kitu bro. Mapenzi ndio kila kitu.
Ndio.
Yaani magari, sasa unaweza kununua gari afanya kapita gari nimepiga mbonyo chini nimekufa.
Ngoja kwanza, first time kukutana naye ulikuwa unajua hivyo vitu anavyo?
Na narudi tena, ni mtu ambaye namfahamu before na ananifahamu. Si unaelewa? Kwa ni mtu ambaye anajua maisha yake yote.
Kwa hiyo hata mali zake zote ulikuwa unazijua.
Najua kila kitu chake chote. Kwa mimi sijafuata mali.
Kwa hiyo hujafuata mali pale?
Nimefuata mapenzi.
Ndio.
Kwa sababu kama ningefuata mali, kuna vijana wangapi ambao kwa wana mali? Na kuna vijana wangapi ambao wana pesa?
Mm.
Kwa nini mbona sijafuata wale?
Mm. Mm.
Kwa nini nimfuate yeye?
Ndio.
Au kuna wanawake wangapi Tanzania na nje ya Tanzania wana pesa? Kwa nini sijawafuata wao?
Mm.
Sijawaona.
Ndio.
Nimewaona.
Mm.
Lakini nimempenda yeye.
Kwa moyo wangu umeamua kuwa na yeye, hujaamua kuwa na wale.
Mm. Mm.
Kwa mimi bro naangalia mapenzi, siangalii pesa.
Mm.
Na amani ya moyo, napendwa, na ananijali na nilikuwa naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikiona mtu ananijali, ananipenda, ananiheshimu, na mimi namheshimu, na mimi nampenda.
Mm.
Kwa hiyo ananipenda, mimi nampenda.
Mm.
Kwa hiyo tunapendana.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo bro, mimi sijafuata pesa, sijafuata chochote zaidi ya mapenzi tu.
Mm.
Kwa wale wanasema mimi nafuata pesa, na wao watafute mtu basi wafuate pesa.
Mm. Ndio.
Yeah.
Eh?
So na mimi nafuata pesa, watafute nao kwao.
Mm.
Wamfuate basi hata yaani mwanamke yote wamfuate ambaye mwenye pesa, baba mimi nakupenda, mwambie tu mimi nakupenda.
Mm.
Afu waone kama rahisi. Na wapate pesa.
Sio rahisi.
Sio rahisi bro. Je, mtu kwanza akupende na wewe umpende.
Mm. Mm.
Alafu vingine vitu, pesa inatafutwa bro.
Mm.
Pesa hii inatafutwa.
Inatafuta. Mm.
Kwa nini mimi nipende kitonga nifuate pesa? Wakati mimi mwanaume na mikono na miguu na kila kitu naweza kujitoa. Kwa mimi siangalii pesa, mimi naangalia mapenzi.
Vitu gani ulizingatia kwa huyu mama?
Kivipi yani?
Vigezo vyako. Mimi nataka vigezo hivi na hivi na hivi na nimevipata.
Kwanza mimi nataka mwanamke ambaye ananipenda mimi.
Ndio.
Afu cha pili nataka mwanamke ambaye ananijali mimi. Cha tatu nataka mwanamke ambaye anajua thamani ya mwanaume. Sio mwanamke ambaye anakuwa tu from nowhere mwanamke.
Mm.
Unajua kuna mwanamke na kuna bora mwanamke. Kuna mwanamke bora na kuna bora mwanamke.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi sikutaka bora mwanamke, nimetaka mwanamke bora katika maisha yangu.
Mm. Mm.
Mke bora katika maisha yangu.
Mm.
Aje kuwa mama bora wa familia yangu.
Mm.
Sio bora mama.
Mm.
Ili uwe baba bora lazima uwe na mke bora.
Mm.
Na ili uwe mama bora lazima uwe na mume bora.
Mm.
Kwa mimi kwangu ni mke bora. Sio bora mwanamke, ni mke bora. Yes.
Umepata changamoto vipi? Kwa sababu ukiangalia hapo kuna wasichana miaka ya 18, 20, 22, wewe una miaka 27. Kitu gani ambacho kilikufanya hasa ngoja nimfuate mama huyu, huyu ananifaa, huyu ananifaa?
Mapenzi ndio amefanya nimfuate kwa sababu nampenda. Hamna kitu kingine zaidi ya mapenzi.
Mm.
Hamna kingine zaidi ya mapenzi. Watu wanaongea wengine ni uongo, ila mapenzi ndio kila kitu. Moyo ndio unasukuma mtu umfuate.
Ndio. Mm.
Wewe mtu unahusiana utamfuata?
Hapana.
Basi nimemfuata kwa sababu nahusiana na nampenda. Na nimegundua ananipenda, ndio maana mpaka nimekuta niko naye.
Mm.
Kwa hiyo tunapendana.
Maandalizi yenu ya harusi yako vipi?
Maandalizi yako poa. Maandalizi yako poa, japo kuna watu wasumbufu.
Ndio.
Ningezungumzia usumbufu, sio usumbufu mbaya. Kwa sababu wao wanalazimisha, wanataka kuchangia pesa. Si unaelewa?
Mm.
Alafu sisi tuliwaambia hakuna kuchangia.
Mm.
Kwa hiyo ilifika stage sasa mpaka tukasema mbona imekuwa too much, hebu ngoja tuwafungulie milango nao wachangie.
Mm. Ndio.
Tukaamua kuwaachia nao wachangie. Wanachojisikia.
Kwa hiyo chochote wanajisikia kwenye harusi yenu wanaruhusiwa kuchangia.
Wanaruhusiwa kuchangia chochote wanachojisikia, na aliyechangia ataingia, asiyechangia ataingia, aliyechangia atakula, asiyechangia atakula, wote watakula. Na wote watakula sawa. Ama si kwa sababu kachangia usijechangia.
Mm.
So sisi tulisema free, ila wao wanachangia, mwache achangie. Si anapenda kuchangia?
Mm.
Achangie.
Harusi yenu itakuwa location gani?
Location Tabata.
Tabata hapa hapa.
Tabata hapa. Na ukumbi tayari, nahisi kesho tutakuwepo ukumbi, naweka location ya ukumbi. Kwa hiyo mtu anakuwa naweka location kabisa kwenye Instagram yangu, kwenye TikTok yangu, kwa hiyo mtu anakuwa direct anafuata location.
Mm. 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 Mm.
Na pia na namba za simu tunatoa, maana mtu anaweza akapiga simu akaelekezwa, na hiyo hiyo namba ya simu pia anaweza akachangia humo kupitia hiyo namba ndio kuchangia.
Mm. Mm.
Anachangia kwa hiyo hiyo namba, kama hapa juu anapiga simu, tunamuelekeza mpaka location ilipo.
Ndio.
Anafika mpaka ukumbini. Kuna mtu atakuwa anapokea wageni wote ambao wanakuja kwenye sherehe.
Mm.
Yes.
Neno lolote kwa vijana ambao wanatamani na wenye ndoto kama wewe, hebu waambie neno lolote.
So kama unatamani na unaona kabisa wewe unajiweza na una uthubutu, fanya kile kitu ambacho unaona sahihi katika maisha yako.
Mm.
Usisikilize watu kabisa.
Mm.
Ukisikiliza watu bro, utafeli.
Mm.
Kuna mwingine anakukatisha tamaa. Kuna mwingine hataki, hakuna mtu anayependa maendeleo ya mwenzie.
Mm. Mm.
Kwa wengi sana wanakatisha watu tamaa. Kwa hiyo kama unamkatisha mtu, kwa nini umkatishe mtu tamaa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unaona hichi kitu mimi kwangu ni sahihi nikikifanya, kifanye. Alafu wala tuje kuona faida yako baadaye, faida baadaye, sio sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo fanya kile kitu sahihi, usifanye kitu ambacho sio sahihi.
Mm.
Yes.
Na kitu gani kwenye mapenzi kikifika, yani utakuwa unatamani, hutamani tena mapenzi? Ni kitu gani hasa unakiona hiki mimi kikifika staili hii sitamani tena kuwa na mapenzi?
Kwa sasa hivi hapana, siwezi kusema, zungumzia. Kwa sababu hakijanitokea.
Mm.
Maana ingekuwa kimenitokea nisingetamani mapenzi, nisingekuwa na mke wangu.
Ndio kitokee sasa.
Hakiwezi kutokea, kwa nini kitokee?
Wewe kwa nini unataka kitokee?
Unaamini?
Mimi naamini hakiwezi kutokea.
Kwa unamwamini Shemu hapa hawezi kukufanya chochote?
100%, sio 90, 100 na 100, hata maelfu, 100 ndogo, maelfu.
Kuna watu wanasema kwamba eti kakupa dawa. Hilo lina ukweli wowote?
Wakachukua dawa nao wapewe. Mimi sijapewa dawa, mimi mapenzi napewa. Kama mimi nimepewa dawa, na yeye achukue dawa amwekee mwanaume wake, afu tuone kama atampenda.
Bana, unajua huko mtandao watu wameshangaa sana kwa hii situation ambayo imetokea. Mimi naomba uambie neno lolote wa Tanzania kuhusu wewe.
Nachoambia hivi kuwa hii sio kiki wala sio drama.
Ndio.
Haya ni mapenzi na yako, yani ni true love. True love.
Love.
Sio fake love.
Neno lolote mama kwa Watanzania ambao wanadhani labda hiki kitu kimetengenezwa. Kwa sababu mimi unajua nimeamini baada tu ya kukufuatilia, nimekuja kugundua kweli hiki kitu ni kweli kimetokea. Neno lolote kwa Watanzania ambao walikuwa na ambao hawaamini kama mimi. Waambie neno lolote Watanzania.
Mimi nawaambia tu kwa sababu wao walikuwa wanaongea sana. Hata valishwa pete huyo. Pete nishavalishwa. Sasa yani wao wakitaka waamini kwamba wanaoana kweli, na wakaribisha waje kwenye harusi.
Ndio.
Yani waje kabisa. Yoyote aliokuwa anaongeaongea ovyo aje kwenye harusi yetu. Ndio atakapojua kweli jamani ya watu wanaoana kweli. Ni hilo tu ninalowaambia.
Waje kwenye harusi yako ndo wataamini kwamba hawa watu wanaoana kweli kweli.
Ndio. Waje na wakaribisha.